Uaminifu wenu uko kwa maneno pekee. Maarifa yenu ni ya kiakili tu na ya dhana. Kazi yenu ni kwa sababu ya kupata baraka za mbinguni. Na kwa hivyo imani yenu inafaa kuwa vipi? Hata leo bado mnapuuza kila neno la ukweli. Hamjui Mungu ni nini. Hamjui Kristu ni nini. Hamjui jinsi ya kumcha Yehova. Hamjui jinsi ya kuingia katika kazi ya Roho Mtakatifu. Na hamjui jinsi ya kutofautisha kati ya kazi ya Mungu mwenyewe na uongo wa mwanadamu. Unajua tu kukashifu neno lolote la ukweli linaloelezwa na Mungu lisilolingana na mawazo yako. Unyenyekevu wako uko wapi? Utiifu wako uko wapi? Uaminifu wako uko wapi? Tamaa yako ya kupata ukweli iko wapi? Uchaji Mungu wako uko wapi? Na waambieni wale wanaoamini katika Mungu kwa sababu ya ishara, hakika ni kikundi ambacho kitapata kuangamizwa. Wale wasio na uwezo wa kukubali maneno ya Yesu ambaye amerudi kwa mwili, kwa hakika ni vizazi vya kuzimu, vizazi vya malaika mkuu, kikundi ambacho kitakabiliwa na kuangamizwa kwa milele. Watu wengi wanaweza kukosa kujali kuhusu kile ninachosema, lakini bado nataka kumwambia kila anayedaiwa kuwa mtakatifu wa Mungu anayemfuata Yesu kwamba mtakapoona Yesu akishuka kutoka juu mbinguni juu ya wingu jeupe kwa macho yenu wenyewe, huu ndio utakuwa mwonekano wa umma wa jua la haki. Pengine huo utakuwa wakati wa furaha kubwa kwako, ilhali lazima ujue kuwa wakati utakaposhuhudia Yesu akishuka kutoka mbinguni, ndio pia wakati ambapo utaenda chini kuzimu kuadhibiwa. Utaashiria mwisho wa mpango wa Mungu wa usimamizi, na utakuwa wakati ambapo Mungu atawatunukia wazuri na kuwaadhibu waovu. Kwani hukumu ya Mungu itakuwa imeisha kabla ya mwanadamu kuona ishara, wakati kuna onyesho la ukweli tu. Wale wanaokubali ukweli na hawatafuti ishara, na hivyo wametakaswa, watakuwa wamerudi mbele za kiti cha enzi cha Mungu na kuingia katika kumbatio la Muumba. Ni wale tu ambao wanashikilia imani kwamba Yesu asiyeshuka juu ya wingu jeupe ni Kristo wa uongo, watakabiliwa na adhabu ya milele, kwani wanaamini tu katika Yesu ambaye anaonyesha ishara, lakini hawamkubali Yesu anayetangaza hukumu kali na anatoa njia ya kweli ya uzima. Na hivyo itakuwa tu kuwa Yesu atawashughulikia tu atakaporejea waziwazi juu ya wingu jeupe. Ni wakaidi sana, wanajiamini sana, wenye kiburi sana. Wapotovu kama hawa watatunukiwa vipi na Yesu? Kurejea kwa Yesu ni wokovu mkuu kwa wale ambao wana uwezo wa kukubali ukweli. Lakini kwa wale wasioweza kukubali ukweli ni ishara ya kuhukumiwa. Mnafaa kuchagua njia yenu wenyewe, na hampaswi kukufuru Roho Mtakatifu na kukataa ukweli. Hampaswi kuwa wajinga wala watu walio na kiburi, lakini watu ambao wanatii uongozi wa Roho Mtakatifu na wanangoja kwa hamu na kuutafuta ukweli. Kwa njia hii tu ndiyo mtapata kufaidika. Na washauri mtembee katika njia ya kuamini katika Mungu kwa uangalifu.
Msiwe wepesi wa kuamua bila kuzingatia suala zima. Kilicho zaidi, msiwe kawaida na wenye kutojali katika imani yenu kwa Mungu. Mnafaa kujua kwamba angalau wale wanaoamini Mungu wanafaa kuwa wanyenyekevu na wenye kucha. Wale ambao wamesikia ukweli ilhali wanaudharau ni wajinga na wapumbavu. Wale ambao wameusikia ukweli ilhali bila kujali wanaamua mambo bila kuzingatia kila kitu ama kuukashifu wamejawa na kiburi. Hakuna anayeamini katika Yesu anastahili kuwalaani au kuwahukumu wengine. Nyote mnafaa kuwa watu walio wenye mantiki na wanaokubali ukweli. Pengine baada ya kusikia njia ya kweli na kusoma neno la uzima, unaamini kuwa neno moja tu kati ya maneno haya 10,000 ndiyo yanayolingana na dhana zako na Biblia, na kisha unafaa kuendelea kutafuta katika moja kati ya 10,000 ya maneno haya. Bado na washauri muwe wanyenyekevu, msijiamini sana na msijiinue juu sana. Moyo wako ukiwa na uchaji mdogo kama huu kwa Mungu, utapata mwanga mkuu. Ukichunguza kwa makini na kurudia kutafakari maneno haya, utapata kuelewa iwapo ni ukweli au la, na iwapo ni ya uzima au la. Pengine baada ya kusoma tu sentensi chache, watu wengine watakashifu kwa upofu maneno haya wakisema, hiki sicho chochote ila nuru kiasi ya Roho Mtakatifu, ama huyu ni Kristo wa uongo ambaye amekuja kuwadanganya watu. Wale wanaosema vitu kama hivyo wamepofushwa na ujinga. Unaelewa kiasi kidogo sana kuhusu kazi na hekima ya Mungu, na nakushauri uanze tena kutoka mwanzo. Hamfai kuyakashifu kwa upofu maneno yaliyonenwa na Mungu kwa sababu ya kutokea kwa Makristo wa uongo katika siku za mwisho, na hampaswi kuwa watu wanaomkufuru Roho Mtakatifu kwa sababu mnaogopa kudanganywa. Je, hiyo haitakuwa hali kubwa ya kuhuzunisha? Iwapo baada ya uchunguzi mwingi bado unaamini kuwa maneno haya si ukweli, si njia na si maonyesho ya Mungu, basi utaadhibiwa hatimaye na kuwa bila baraka. Iwapo huwezi kukubali ukweli kama huu ulionenwa wazi sana na kwa kawaida sana, basi wewe si ni asiyefaa kwa wokovu wa Mungu? Je, wewe si mtu ambaye hana bahati ya kutosha kurejea mbele za kiti cha enzi cha Mungu? Waza kuhusu hili. Usiwe mwenye pupa wala wa haraka, na usiichukulie imani kwa Mungu kama mchezo. Fikiria kwa ajili ya hatima yako, kwa ajili ya matarajio yako, kwa ajili ya maisha yako, na usifanye mchezo na nafsi yako. Je, unaweza kuyakubali maneno haya?